Kwa nini degree na diploma zimepungua thamani na mbinu za kujenga career imara? Ukweli usiopingika ni kwamba shahada au degree na stashahada, yani diploma, zimepoteza hadhi na thamani iliyokuwa nayo miongo kadhaa iliyopita. Zamani, cheti cha chuo kilikuwa tiketi ya uhakika ya mafanikio, lakini leo soko la ajira limebadilika. Hapa chini ni sababu za kiuchumi na hatua mbili muhimu za kuchukua ili kujenga kazi yenye malipo makubwa. Moja, kanuni ya uchumi. Uhaba ndiyo thamani. Scarcity determines value. Sababu kuu ya kushuka kwa thamani ya elimu ya juu ni kanuni ya ugavi na mahitaji au supply and demand. Kitu chochote kikipatikana kwa wingi, thamani yake hushuka. Zamani, kuwa na cheti cha sekondari tu kungeweza kupa nafasi katika uongozi wa juu, hata urais, au kazi katika makampuni makubwa, kwa sababu wenye elimu hiyo walikuwa wachache. Leo, wakati mamilioni ya watu wana vyeti vinavyofanana, soko haliwezi kutoa thamani ya juu kwa kitu ambacho kila mtu anacho. Ili uwe na thamani sokoni, lazima uwe na kitu adimu. Hizi hapa ni njia mbili za kutengeneza uhaba huo katika taaluma yako. Mbinu ya kwanza, jifunze ujuzi mgumu, high barrier to entry. Njia ya kwanza ya kujitofautisha ni kufanya kile ambacho wengine wanaogopa au hawawezi kukifanya. Hii inamaanisha kutumia muda mwingi na nguvu kusomea fani ngumu. Mwandishi Seth Godin anasema, ukifanya kitu ambacho kina thamani lakini ni adimu kwa sababu ni kigumu, una uwezekano mkubwa wa kuhitajika na kulipwa vizuri. Fani kama upasuaji wa kibingwa, uhandisi wa mafuta au teknolojia za hali ya juu kama AI na robotics hulipa vizuri kwa sababu watu wachache sana wako tayari kujitoa muhanga kusomea vitu hivyo vigumu. Ugumu huo ndio unaotengeneza uhaba na uhaba huo ndio unakulipa. Mbinu ya pili, unganisha ujuzi, skill stacking. Njia ya pili ambayo inafaa watu wengi zaidi ni kuwa mahiri katika ujuzi tofauti tofauti, mitatu mpaka mitano, na kuuchanganya kwa ubunifu. Mwandishi Robert Greene katika kitabu chake Mastery anaeleza kwa siku za usoni ni za wale wanaojifunza ujuzi zaidi na kuuchanganya kwa njia za kibunifu. Badala ya kuwa na ujuzi mmoja tu, mfano uhasibu tu, unapaswa kuongeza ujuzi mwingine juu yake. Mfano wa Leonardo da Vinci, hakutegemea kipaji cha kuchora pekee. Alijifunza uhandisi, hisabati na anatomia, yaani sayansi ya mwili. Mchanganyiko wa ujuzi huo ulimwezesha kuona na kutengeneza vitu ambavyo wachoraji wa kawaida hawakuweza. Kwenye biashara na sanaa, watu wanaolipwa zaidi, yani top 5%, sio lazima wawe bora zaidi katika ujuzi mmoja, bali wanachanganya ujuzi mkuu na ujuzi wa biashara, saikolojia na mawasiliano. Hitimisho. Dunia ya sasa haithamini tena karatasi pekee kwa sababu zimejaa tele. Kanuni ya mafanikio imebaki kuwa uhaba. Ili ujenge career nzuri, usitegemee degree yako pekee. Fanya maamuzi mawili. Ama chagua njia ngumu ambayo wachache wanaiweza, au jifunze ujuzi mwingi tofauti na uunganishe ili uwe mtu wa kipekee ambaye hawezi kubadilika kirahisi.